Watu wengi wamejikuta kwenye hali ya kwamba leo ana moto wa maombi, kesho moto wa maombi umekufa, so hamna consistency ya maombi. Na moja ya kitu ambacho nimekaa kwa muda mrefu kwenye huduma ya maombi na nikagundua kitu kimoja: mwili unaweza kukupeleka kwenda kuomba, na mwili kukupeleka kwenda kuomba hautabaki kwenye chumba cha maombi. Roho ikukupeleka kwenda kuomba, utabaki kwenye chumba cha maombi. What makes a man to pray? It is not flesh, it is the spirit. Mwili kupeleka kwenda kuomba, mwili una tabia ya kuchoka. Kwa sababu huyu mtu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia, mkitembea katika roho. So mtembeo wako wowote, ili uweze kubaki na consistency ya maombi, lazima uhakikishe mtembeo wako uko katika roho, sio katika mwili. Flesh profiteth nothing. Ndio maana kuna mtu anaweza akaanza safari ya maombi leo kwa sababu ya hisia, lakini mwingine anaanza safari ya maombi leo kwa sababu of the spirit. There is a certain scripture nasema, draw me and I'll come running. Nivute nami nitakuja nikikimbia. Hasa kwenye wimbo ulio bora, nivute nami nitakuja nikikimbia. Spirit, roho inavuta roho. Ili safari yako ya maombi iwe ithibitike. Anasema roho ataposhuka juu yenu atauisha. The big problem ni kwamba zoezi la maombi sasa hivi limehamia kwenye mwili. Na linahamiaje kwenye mwili? Huyu mtu anaomba kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya hisia, kwa sababu ya miemko, kwa sababu ya hali yoyote ambayo ipo ndani ya mwili. So kilichozalisha maombi ni vitu vya kwenye mwili, na kilichozaliwa kwa mwili kina mauti, kilichozaliwa na roho kina uzima. So roho yako lazima iwe active ndio ikupeleke kwenye chumba cha maombi. Ndio maana Yesu kuna sehemu alifika akasema mwili ni dhaifu lakini roho hi radhi. So it means Jesus Christ kwenye kile chumba cha maombi akati anaomba, he was not using the flesh, hakuwa anatumia mwili, he was using the spirit. So kitachonifanya mimi niombe mwaka mzima consistently, it is the spirit. Draw me and I'll come running. Ndio maana anasema nitawaletea msaidizi, kwa kuwa nyie hamjui kuomba, ila Roho Mtakatifu atakuja juu yenu. Ndio maana nikiingia kwenye chumba changu cha maombi, and I don't want to play, I don't want to, not to play, to pray in the flesh, because praying in the flesh is playing, not praying. Kauli ya kwanza nayoanza, okay, masaa ya kwanza yale nayoanza yanakuwa magumu, na labda nikisema labda nianze kuomba na nikagundua nachoka kwa sababu I'm praying in the flesh, naanza kunena kwa lugha. So njia pekee ya mimi kutokuomba katika mwili ili niwe na consistent life of prayer, nimegundua mimi kila ninapoanza kuomba sitaanza kwa kunena kwa Kiswahili, nitaanza kwa kuongea kwa kunena kwa lugha. 1 hour, 2 hours, 3 hours. Ndio maana nina consistent kwenye chumba cha maombi, kwa sababu I'm starting in the spirit. Lakini na uwezo wa kustart in the flesh na sitafika mbali kokote. Kwa hiyo unaanza kwa kunena kwa lugha, unaanza kwa kunena kwa lugha, unaanza kwa kunena kwa lugha. Na ndio maana ni muhimu kwa Mkristo kujazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe pekee hauwezi, utafika hatua utakuwa. Miaka ya nyuma nilikuwa nikipiga magoti nasema, Roho Mtakatifu, sina macho, naomba uwe macho yangu. Sina masikio, naomba uwe masikio yangu. Sina ndimi, naomba uwe ndimi yangu. Sina mikono. Ghafla naanza kunena kwa lugha. My brother, my sister, kama sitatoka chini ya masaa 10, I'm a liar. I'll come out there after 10 hours. Na kesho nitarudi. Sasa kesho nitarudi, lakini sitarudi na ile nguvu ya jana. I need to do the same routine. Inabidi nirudie nifanye kama nilivyofanya jana. Roho Mtakatifu, sina macho, wewe macho yangu. Ghafla napata tena nguvu na ina kwenye chumba cha maombi. So mimi uhakika wangu wa mimi kuomba kila siku ni chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu na kuomba msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini nikitumia mwili kuomba, Na uhakika kesho sitarudi kwenye iko chumba cha maombi. Nitaomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, then nitakuwa nimechoka. Power.